Shemeji jana.
Shika hiyo.
Ha?
Hii shika.
Twende. Yaani niambie.
Mm.
Shemeji yako jana alikuwa na nani?
Sasa naye dada bwana naye. Kwani unaniuliza hivyo?
Wewe nijibu. Kwa sababu muda mliorudi sijauelewa. Na mmerudi wote mko nywe.
Ah.
Niambie alikuwa na nani?
Ah. Mimi bwana kuongea tu hivi hivi bwana mimi siwezi bwana.
Sasa uwezi nini hapo? Si unaniambia tu.
Sasa mimi nakwambiaje bwana dada na wewe?
Wewe nyoosha maelezo kwa sababu nilikuwa nikimpigia simu zangu apokei. Na wewe nakupigia unajifanya niko kwenye makelele sikusikii sikusikii. Hem, nionyeshe, niambie ukweli, mimi ndugu yako.
Sasa unanipa hela?
Nitakupa.
Unanipa hela?
Ah, mimi si najua.
Sasa ipo vipi ujue? Shemeji jana alikuwa na mwanamke. Tena walikuwa hao wawili. Ambapo mmoja alinipa mimi, mwingine alikuwa na yeye, akasema mimi nisije kusema. Muona hapo? Eh.
Unasemaje?
Shemeji jana.
Shika hiyo.
Ha?
Hii shika.
God have mercy upon us.
Ya, shem.
Hiyo shika. Wewe ingia ndani tuzungumze.
Dada. Kwa nini?
Wewe shika hii nauli, hii nenda nyumbani. Wewe njoo ndani tuzungumze. Ingia ndani.
Shem.
Wewe ingia ndani tutaongea. Unasimama nini sasa hapo? Wewe ingia ndani tutaongea.
Ah.
Unasema tuwashindana sasa.
Umeona?
Wewe sasa unatakiwa uende nyumbani. Sawa sawa?
Eh.
Wewe wa kiume, wanaume wakikaa wanazungumza vya kwao vinaisha. Wewe unakaa unamwambia dada yako ili wewe. Nikigombana na dada yako utaishi wewe hapo. Wewe wa kiume tumia akili. Wahi nyumbani sasa, mimi na dada yako nitamalizana naye. Pumbavu. Hiyo nauli unafika. 5,000 chukua muhindi.